Au vipi? Kwa hapa Lukamba anasema wangekufa njaa maskini Papillon sijuzi tu hujawaona ni Lukamba tu sitaki shobo. Kafika mbele kasemaje? Kuna anasema nitakufa na kiki. Hii hapa achana nayo. Anasema hii aliposti by the way ilikuwa ni clip ya yule alikuwa official bodyguard wa Diamond. Anaitwa Mwarabu Fighter.
Yes.
Huyu Mwarabu Fighter kama ikiwapendeza tumsikie kidogo labda ili tujue tunaanzia wapi.
Unaishi maisha ya madeni badala ya maisha, unaishi maisha ya madeni badala ya maisha halisia. Kwa hiyo ile kitu kilikuwa inaniumiza sana. Kwa hiyo nikaona at least nikitoka kwa Diamond kwenda kujipambania mwenyewe, hata kama nitapata kidogo, lakini watu wanajua kabisa sipo na Diamond na watu wanaoniona hawatanichukulia kama nilivyokuwa kwa Diamond. Kwa hiyo hata nikipanda daladala watu watanicheka tu, wataniongelea, lakini na namba ya Harmonize na namba ya Diamond, lakini siwezi kuwapigia kusema na kusalimia. Huko tulishatokaga. Mtu anaongea, anatunga nyimbo ionekane ni kweli huyu mtu kafanya hivyo, kwa sababu nilikuwa naishi maisha yake, nilikuwa siishi maisha yangu, na ndio kile kitu kilisababisha niongeze ufahamu, maarifa, nijue ninatokaje hapa na kwenda kujipambania mbele.
Umeona bwana eh? Kwa anasema Mwarabu Fighter anasema kwamba alipokuwa pale alikuwa haishi maisha yake yeye. Kwa sababu kuna kitu alikuwa anavaa ukubwa wa msanii ambaye anafanya naye kazi. Kwa people wana expect vitu vikubwa kutoka kwake, yani kwamba wewe si bouncer wake.
Of course, yeah. Lazima upendeze, uendeshe ndinga kali.
Ana Rolls Royce wewe tayari na wewe utakuwa na Karenji.
Kwa kumbe hii teza.
Lukamba mnamjua? Lukamba ni videographer wangu ambaye kiukweli anafanya kazi kwa bidii sana sana. Lukamba uko wapi? Samani kidogo. Mkuu, samani kidogo. Jamani, huyu anaitwa Lukamba, ni videographer ambaye nafikiri sasa hivi ana inspire watu wengi tofauti tofauti. Lukamba anakaa Bunju. Sasa kutoka ofisini kwetu mpaka Bunju wakati mwingine panakuwa mbali sana. Kuna kipindi alikabwa tukaibiwa laptop pia. Lukamba mimi nampa gari leo. Au vipi?
Sasa hapa Lukamba alikuwa hadi analia.
Na mimi ndio kinachonichanganya Lukamba. Anasema msije mkasema mlinipa hiyo Alteza bure. Wakati hii siku nakumbuka kabisa, I was there by the way.
Ah, ulikuwepo eh? Ah, kumbe wewe ndio.
Nilikuwepo pale. Nilikuwepo pale.
How was it?
Nilishuhudia wakati Lukamba unajua anatokwa na machozi, anaanguka kabisa kwenye stage pale, anakaa. Diamond, Diamond ndio kila kitu. Lakini sasa kumbe hakupewa kweli. Au alinunua mwenyewe, alimaliziwa.
Alikuwa vidonda angalia hapa alikuwa analia.
Kweli kweli sanaa ni maigizo.
Ama kwa hakika.
Sanaa ni maigizo, naanza kukubali jamani. Sasa kwa amekanusha kwamba ile Alteza hakupewa.
Amesema hakupewa. Anakuambia hapa chini kwenye wanafiki nyie, na nisije kusikia hata Alteza mlinipa bure. Yani ile Teza kwa mujibu wa Lukamba hakupewa bure.